Unaua watu, haijalishi ni nini ingine unafanya.
Willy, hebu tuambie ni vitu gani hizo umefanya so far?
Ni kujenga barabara.
Unatujengea barabara ndio tuingize maiti kwetu.
Leo tumejenga ghorofa 19.
Na umepiga watu risasi ya mguu, haezi hata panda stairs.
Willy, umeng'ara hivi unaenda wapi?
Hapa State House.
That house belongs to us.
Sasa wewe
Kitu anajaribu kukuambia ni 2027 unaenda nyumbani.
Ni one term.
Kwani 2027 itakuwa uchaguzi tofauti kuliko ile yote tumefanya?
Kwani hiyo 2027 wewe uko na mpango gani?
Hata kama hatutakuwa na votes, tutamuibia, hiyo si siri.
Don't angry me.
Hakuna mahali Ruto utatangazwa umelead.
Kwani iko shida gani?
Wacha nikwambie.
Shut up.
Tunataka utangazwe ya ukweli.
Asante.
Wewe unaenda wapi?
State House.
Rudi hapa uambiwe ukweli.
Huyo mtu wa IEBC atatangaza William Ruto na William Ruto hajashinda. Unatangaza leo, kesho mochari.
Ala.
Hatutaki Kenya iingie motoni.
Sawa.
Tunataka viongozi ambao wanatufanyia kazi.
Hii kazi mtafanya.
Utaifanya lini na tamu yako iko karibu kuisha?
Kazi ya kubadilisha Kenya haiwezi kufanyika siku moja.
What are you trying to say?
Hebu tuambie unataka siku ngapi ndio ufanye?
Miaka 10.
Ni one term.
Kwani nyinyi ni kina nani?
William Ruto, wacha nikwambie.
Shut up.
Nyamaza mamo.
You are joking.
Kura tunataka kuipiga kibao.
Kwanza tutakutoa na zile kura zenye uliacha za Mount Kenya.
Yaani mnafikiri mimi nitakuwa mjinga niwache watu wanipigia kura niende nitafutane na watu wa pumbavu?
You get it?
Maybe.
If you don't get it, forget about it.
Sasa unamaanisha watu wa Nyanza ni watu wa pumbavu?
Wacha watu wakwende kabisa.
Lakini Willy, unawezaje acha kura milioni 5 unaendea kura milioni 1?
Mimi napata watu wengine wako na elimu kidogo kidogo wanajaribu kunifundisha. Mnanifundisha kazi gani?
Hata ukisema tuko na akili kidogo, hiyo hesabu haingiani.
Si mimi niko na PhD.
Go and ask your grandfather.
How are you a PhD hanging out with food?
Ni rafiki yangu.
I've never seen a PhD who hangs out with class 2 dropout.
Sifuna kwa nini?
Because what you do then is that you reduce the average intelligence to at least class 8.
And I think that explains easy decisions huyu jamaa na make kama rais.
Mimi nimekuwa mjumbe. Mimi nimekuwa naibu ya rais. Ndio huyu mimi ni rais. Miaka itakuwa 5. Sasa mtu atanitisha na kitu gani?
One term.
Ala. Wale hawana agenda.
Agenda yetu ni yeye aende nyumbani.
Simbo, Simbo, Simbo.
Lakini Willy, unajua umepromise wa Kenya vitu mingi na out of 100 umefanya only 1%.
Hii ya kubadilisha hii Kenya, I will do it.
Kama unaua watu, haijalishi ni nini ingine unafanya.
Willy, hebu tuambie ni vitu gani hizo umefanya so far?
Ni kujenga barabara.
Unatujengea barabara ndio tuingize maiti kwetu.
Leo tumejenga ghorofa 19.
Na umepiga watu risasi ya mguu, haezi hata panda stairs.
Tumia akili bwana.
This man.
Lakini Willy, kusema tu ukweli, kwa hiyo NADCO report kuna kitu yote mmefanya so far?
There are some people who want to appoint themselves supervisors as if we met the commitment to them.
I am the supervisor of the implementation of the MOU. I wrote it. I know it by hand. He didn't read it.
Willy, ni ukweli haukuisoma.
Si mimi niko na PhD.
Mtu asikudanganye bwana.
Sasa kalamu ya kukuajiri ndio hii na sitaweka mbali.
Jesus Christ.
Usiporekebisha maneno, hii kalamu itafanya kazi.
I was made supervisor by my boss, Raila Amolo Odinga. If you want him to fire me as a supervisor, you talk to him. He's in Bondo.
Ala.
DJ hakuna. Hatuna DJ.
Wangapi wanasema tuendelee? Wangapi wanasema tuendelee?
Nimetafuta huyu Sifuna sana na finally nimempata.
Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM.
Katibu mkuu aje na Willy aliambia hao watu wa ODM wakutoe.
Nilifanya makosa.
Hey, never.
Ulifanya vizuri.
Unajua hiyo position ya Sifuna inachukuliwa na mama.
Kwa nini na ni mama mgani huyu?
Me.
Onda uoge.
Wewe sasa ni nani? Si hatukujui.
Yours truly, Catherine Omanyo.
Wewe ni mtu mjinga.
Na ni kwa nini walikuchagua tu wewe?
Ndio sasa akipigana na wewe unatolea hii. Alafu analala kama mjinga.
Nobody is interested in sexual advances here.
Patia hii achape moja atoroke.
Ala.
Utaki, utaki, utaki.
Kula you feel better.
Kunradhi.
Hey, ndio tumeanza. Si tuende pole pole.
Watu wanyamaze.
Na kwanza jioni Mluya kunywa hii chai imekuwa delivered straight from State House.
Siwezi kunywa tu chai bana. Nimekuja na yangu kutoka nyumbani. Nimeamka asubuhi nikaambia wife, weka pack sa thermos kadogo na kikombe yangu. Hii ni yangu boss.
Ai, kwa nini unakataa kunywa hii chai imetengenezwa na chefs wenyewe wawili?
Just one teaspoon of poison in a cup of tea is enough to take you out. This one is a drum load of poison.
Hai, na mimi nilifika tu hivi nikapiga kikombe moja, sio inamaanisha mambo yangu imeisha hivyo.
Changamka.
Lakini we hauwezi sema hivyo, nimekuona uko pamoja na watu wako.
Ati tuko pamoja?
Eh, si nimewaona.
Hatuko pamoja.
Si ni wewe nilikuona ukishuka kwa ndege na Cherere.
Sisi watu ya ODM tuliangalia vitu inafanyika na mandege hii Kenya, tukaambiwa Sifuna, ukiingia ndege hakikisha kuna mtu ya UDA pia ameingia hiyo ndege.
Kwa nini mtu wa UDA pia kwa hiyo ndege?
Kama kuna hasara itapatikana, ODM ipoteze, UDA ipoteze, tutoke draw.
Sasa in short unamaanisha hamko pamoja.
Hatuko pamoja.
Lakini kiongozi, mimi niliona uko petty sana.
I would want to know why
out of all things uliona tutoke huko na DJ wao.
Unajua saa hizi wanamtafuta sana. Wanataka kupea Spider bonge la off.
Na kwani wewe ulipatia Spider nini ndiye akaamua kukufuata yenye hawa wasee hawezi mpea?
He's a volunteer. Yeye anasema anaona mahali spirit ya baba iko.
Sasa unataka kusema spirit ya baba haiko kwa broad based government?
Broad based.
Broad based government.
It doesn't exist in my
Jesus Christ.
Wewe hapana sumbua sisi.
Who is this?
We kwani fire si fire, akiongea kama ameangalia huko hawezi recognize sauti yako.
Kwa soprano kako.
Oh yeah.
Wewe mwanaume una comment na kutajataja sauti ya mwanaume mwenzako, uko na nia gani wewe?
Niseme nisiseme?
Ai, unakusaje kusema? Sema.
Waendelea na hiyo kiherehere.
Yesu!
Mimi nitakuvua nguo.
Shindwe kabisa.
Wewe umesikia kitu amesema, kwani haumuogopi?
Kindiki does not scare anyone.
He doesn't scare anyone
Because he knows.
What are you trying to say?
He's not the one who will come to my house. If he tries, he knows what will happen.
Ai, kama mwenyewe hakukujia, kwa nani atakukujia?
He will send goons in police uniform.
Mbafu.
Kuja wewe mwenyewe Kindiki.
Na ukiendelea hivyo mimi nitakuaibisha.
Hey, kusema ukweli mimi naona huyu jamaa amejam na anaweza kuvaa mbaya sana.
That Kindiki cannot even hold a rungu and come and beat me up.
Mbona ongee hivyo kama anajua haizi kuchapa?
He's talking like that because he knows he can hide behind the police.
Wacha. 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 Wacha.
Mr. Soprano, badala ile vita kina majembe situweke tu yako na Sifuna mtu angane April mazee tujue mwanaume ni nani.
Kwa akili sio kifua. Eh? Kwa akili sio kifua.
You know what you are? EP, aka enemy of progress.
Ah, sasa hivi tunaongelea hapa si ya mangu.
Eh.
Ah, wewe Sifuna pia hapa wewe ulikuwa unaongelea vita kiakili.
Weka kibare akakojoa. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi siwezi jiita rafiki yako.
Kama akina mama hawajalalamika, wewe jipatie shughuli yako wewe mwanaume.
Ukweli tu. Sisi sio marafiki, hata leo ndio mara ya kwanza tumepatana hapa.
Wewe nani wewe?
Ah, Mr. Soprano,
Wewe nani? Wewe. Wewe.
Tulia.
Wacha bwana.
Sasa Sifuna, tuseme leo tuna elect president, wewe utachagua nani?
Anyone but Ruto.
Wewe kama uko na maneno jipange 2027.
You can't tell me to wait for you at the ballot and then you make sure I don't get there.
Wananchi ndio watatuamua.
Is Albert Ojwang supposed to vote from the grave?
Jesus Christ.
There's no such polling station.
Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM. So unaenda polepole kidogo.
Founder members of ODM.
Sisi ndio tulianza hii kitu.
Shindwe kabisa.
Oh my God.
Ukinisukuma sana, Nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM.
Mimi siogopi mtu.
By the way, Sifuna, before nisahau, kuna jamani nilisikia akisema haujawahi ongelea about successes za Willy.
They also have mouths. Let them go out there. They have a government spokesman, they have cabinet secretaries, they have parrots like him. Let them talk about those successes.
Sasa hii Imekufanya wakutoa kama SG wa ODM.
Sifuna was not born to be SG of ODM forever.
Na umeona Willy pia anataka kunyang'anya kiti ya useneta.
The position of Senator of Nairobi is not my birthright. It is not something that I will hold on to forever. There will come a day when there will be another senator. I have predecessors. There are people who have held this position before.
Sasa wewe haujali hata kunyang'anya hii kiti.
If it takes Sifuna losing the Senate of Nairobi to kick William Ruto out and make him a one-term president, so be it.
Huyo ni mtu wa kupelekwa nyumbani mbio mbio.
Hapa ni kama hata Kenya sawa shaamua ni Jalango.
Sifuna.
Bibi ya Jalango atapigia Sifuna.
Hey! Ati bibi ya Jalango atapigia Sifuna.
Jalango mwenyewe anaweza pigia Sifuna.
Huyu Sifuna mmoja.
Sifuna, mimi huyu.
Na by the way Sifuna ndio hii movement yenye mmeanzisha ikuwe stronger. Simuongeze hii party yenye ilikuwa na presidential aspirant.
What is the name of the party?
We Ekuru, jitetee sasa.
Third Way Alliance.
How can a party be called Third Way and you're only one person in there? It should be called One Way Alliance.
You know what? I am happy in my small outfit called Third Way Alliance because we are principled.
We?
Yes, we are.
I.
Yes. No.
You cannot use plural, but I say I am principled.
You know, Sifuna.
Who is we?
Sifuna. Sifuna.
My friend. You are insignificant in the political calculations of the country.
Don't tell me that. Don't tell me that. What nonsense.
Ekuru, we could let you run alone in 2027 and you still lose that election. Because people will simply not show up to vote for you.
Actually, I will be more than happy to run alongside your lordship.
Alone. Alone. That's what I'm saying.
Yeah? And you will also lose and I will also lose.
Let me finish. Let me finish.
Sasa Sifuna unaona hii party yake haiwezi strengthen hiyo movement.
Nobody wakes up thinking about Ekuru or Third Way Alliance.
Na juu jamani lawyer Sigina Willy Kiba basi atawatetea.
Read the law.
No.
What does the law say?
Listen, listen.
Ekuru? What does the law say?
You know the problem is Sifuna, he shout, just shouts.
You are a lawyer, bana, my friend.
Yes, I'm a lawyer, and I think I'm a better lawyer than you.
But you are speaking like a mama mboga.
I will tell you this fact.
Hatutoroki leo. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Hatutoroki leo. Hatutoroki. Funika na jacket. Funika na jacket, mkutano lazima itaendelea. Piga ingine. Piga ingine.